Nani atakayeweza kuwa daktari wangu aje kunitibu, kunitibu, kunitibu maradhi yangu? Mana muda wote minakosa furaha, kila kitu yani kwangu karaha, mwili wangu unapukutika kwa mawazo kichwani. Mindo yule mwenye nuksi balaa, mindo yule mwenye nyota ya punda, kila baya basi litanifika na jema jamani, alinisifia mazuri nasoma baya ambapo nipo pia alinikania kwa mabaya.
Wewe vipi wewe?
Kwani hujaniua? Kwani hujaniua wakati mimi nataka kufa?
Kuwa, hebu ndio ujinga wako, toka hapa.
Kwa nini lakini nyie binadamu ni wa binafsi? Hamnipi upendo, hamnipi amani, kifo pia mnashindwa kunipa.
Binti nasema.
Tendwa na mpenzi. The last pen, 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 the
Mpenzi wangu, mbona kama una mawazo mengi sana, nini kinakusumbua?
Namfikiria yule mwanamke atakuwa wapi sasa hivi, maana ni usiku sana ujue.
Kwa hiyo mpaka sasa bado una mawazo mara yako tu, si ndio?
Acha kusema maraya basi, ni mwanamke wangu yule. Alafu nawaza kwa nini tulilewa kiasi kile mpaka Zuri akatukuta humu ndani.
Hebu niache nilale mimi, sitaji hata kuongelea jambo hili.
Sitamani nilie, ila machozi yananitoka. Natamani nikimbie, ila nguvu zinanisha. Sikutaka nishuhudie, ila macho yaliona. Ni wapi nijifiche, mateso kila kona. Haya ni maumivu, maumivu ya mwisho, moyo umeshindwa kuvumilia. Naona.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Pole sana binti. I hope unaendelea sawa sasa.
Lakini siumwi.
Yes, of course, hauumwi. Lakini una msongo mkubwa sana wa mawazo. Hivyo unakupelekea kuwa katika hali kama uliokuja nayo hapa. Kijana, mgonjwa wako yupo sawa kwa sasa, unaweza kwenda naye, lakini ana msongo sana wa mawazo. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana kumpa ukaribu, kumliwaza na usiwe unamwacha peke yake kwa muda mrefu. Sawa, anahitaji caring ya kutosha sana kwa ajili ya kuhakikisha afya yake inakuwa vizuri. Sawa kijana?
Sawa.
Yes, kwa sasa hivi unaweza ukaenda naye, yuko sawa.
Hey! Yaani shoga yangu, hapa tunywe bia mpaka majirani watukome. Maana Zuri kajua kunikera lakini nimemkomesha hatari.
Lakini shoga yangu, yule si rafiki yetu.
Akwende zake huko.
Anacheza na watoto wa Uswahilini nini? Mbona tutamnyoosha na tutamuonyesha shemeji anavoliwa.
Hapo tu ndo ninapokupendea. Mbona pambe tu hapa? Wewe unamjoga binamu? Binamu sio semaga gunia la karanga sijui. Basi tena mimi ndo nitakuwa namna hii. Huyo mwanaume wake huyo. Nitamtikisa yani, sijui nikwambiaje. Yaani mpaka inafika tu nashindwa kujielezea. Yaani yule mwanaume mpaka nihakikishe nimemsolola kila kitu. Sijui unanielewa shoga?
Shoga, tuanze na vitendo.
Sasa tuanze mara ngapi?
Tunatakiwa yani tumfuate sisi.
Kwa nini unataka kujua?
Sijui ni kwa nini.
Anyway, hayanihusu. Mwelekeo wako ni wapi au wapi nikakuache?
Popote pale ni sawa tu.
Nisamehe. Sikuwa na maana kukuuliza.
Mapenzi, oh, mapenzi, ah, mapenzi mbona yananipelekesha, nahitaji jamaa kupumzika, huenda zamu yangu haijafika.
Oa buda, inakuwaje?
Kama kawa ni bangi.
Unaweza ukaja home?
Hapana, siwezi kuja kwa sasa hivi. Kuna mchongo wa pesa nilikuwa nafuatilia.
Hayo hayana umuhimu. We kama una time, we njoo maskani.
Okay, fresh. Nakuja sio muda hapo.
Haina noma.
Yani kuna muda na tafakari nawaza, ila sipati majibu, majibu, majibu ya maswali yangu. Nani atakayeweza kuwa daktari wangu aje kunitibu, kunitibu, kunitibu maradhi yangu? Mana muda wote minakosa furaha, kila kitu yani kwangu karaha, mwili wangu unapukutika kwa mawazo kichwani. Mindo yule mwenye nuksi balaa, mindo yule mwenye nyota ya punda, kila baya basi litanifika, sina jema jamani. Alinisifia kwa mazuri nasoma baya ambapo nipo, pia alinikandia kwa mabaya nasoma zuri ambapo sipo. Na kama mapenzi.
Oa mwanangu Duli, shemeji yako Zuri toka jana sijui yuko wapi, aliondoka nyumbani.
Vipi, mligombana kwani?
Jana nililewa sana. Baada ya kumpeleka dem guest, mimi nikaja naye nyumbani.
Ila sema nini mwanangu? Usiwaze sana. Yule ni mtu mzima anajitambua. Sawa eh? Nyumbani atarudi. Wewe usiwaze mwanangu.
Nakubali sana mwanangu Duli. Sema nilifanya mistake kubwa sana mwanangu.
Ulikosea.
Ninachokiamini mimi kwenye maisha, usipomkosea mtu kwa kupenda, kila kitu kitakuwa kawaida sana. Lakini ukimkosea mtu kwa kupenda, hiyo ndio mistake ambayo haitakiwi Duli. Au wewe Duli, mimi nishawahi kukukosea?
Hata siku moja mwanangu, hujanikosea hata siku.
Mimi nimenyo.
Nyooka kama rula
Tunaenda sawa.
kabisa.
Zuri, mimi nimekosea kosa kubwa sana, si ndio? Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Usiwaze, atarudi mwanangu.
Hata kwenye vitabu vyenye maandiko wanakuambia Kosa sio kosa, kosa sio kosa, ila kosa ni kurudia kosa kwenye kosa. Mimi niwewe kukosea Duli?
Hamna mwanangu, hata siku moja hujanikosea.
Niliwahi kukutendea ubaya unaoonekana Duli mimi?
Hata siku moja.
Sasa kwa nini Zuri anaondoka?
Ulimkosea sana. Hata ingekuwa wewe lazima ungeondoka. Ila sema tu atarudi. Anakukubali sana yule